Thing is, gari utakayoichagua hapa, mimi niliomba options ziwe mbili ili tusikubananishe kwenye kitu kimoja. Unachokitaka mwenyewe utakichagua sasa hivi.
Ilikuwa usiku wa kuamkia siku ya jana kwenye kipindi cha Wasafi FM pale, kipindi cha Lavidavi ambacho kinatangazwa na mtangazaji Diva the Boss, umeona. So alikuwa na exclusive interview na msanii ambaye back in the days alikuwa kwenye record label ya Konde Gang, namzungumzia Anjella. So baada ya kufanya interview za hapa na pale, ikaonekana kama Anjella alichelewa kwenye ile interview, na Diva the Boss akachukua hatua ya kumuuliza kwamba mbona kama umechelewa kwenye interview, na Anjella akawa amesema hana maelekezo ya masuala ya gari, kwa hiyo anakuja na usafiri wa public, that's why alichelewa kidogo kwenye interview. Na baada ya hapo wakachukua namba za Zuchu akaweza kumpigia na kumuomba walau amsapoti Anjella kwa namna yoyote ili aweze kupata walau gari au usafiri wowote kwa ajili ya Anjella kuwahi kwenye interview na mbanga zingine za kimuziki, unaona. So baada ya hapo Zuchu akatoa ahadi kwamba siku ya jana anaweza akatoa gari au zawadi ya gari kwa Anjella, na wengi walizani ni masiara. So usiku wa kuamkia leo pia official Zuchu kutoka record label ya WCB ameweza kumbless Anjella gari fulani vya kinyamwezi sana, umeona. So baada ya Anjella kumuomba bwana amsapoti kwa namna yoyote, umeona tayari ndinga. So baada ya pale usiku wa kuamkia leo bana Zuchu alitimba pale ambapo pia ni ofisi au headquarters za Wasafi TV, Wasafi FM na Wasafi Media kwa ujumla. Akatimba na ndinga mbili, I mean gari mbili, moja ikiwa ni Subaru Impreza, lakini pia nyingine ikiwa ni Crown, na akamwambia bwana, sisi tumepata hizi gari mbili na inabidi uget time kidogo kuchagua gari yako ambayo pia wewe unaitaka. Umeona, tusije tumekuletea gari moja afu wewe hujaikubali au uipendi, ikawa ni mambo mengine tena. Kwa hiyo ikabidi Anjella achague Subaru Impreza. So baada ya hapo Zuchu kumkabidhi zawadi na Anjella au zawadi yake ya gari ambayo pia alimuahidi. Anjella pia alipata time ya kufunguka mambo machache kuhusiana na tukio hilo, na kubwa zaidi ni kushukuru kupatiwa usafiri huo, kubwa zaidi ni kushukuru kupewa gari hilo na Zuchu. Pia aka get time kidogo kuomba walau hata kwa CEO wa record label ya WCB Diamond Platnumz aweze kumsign kwenye lebo hiyo, huenda labda mziki wake ukaendelea kupanuka. And get to know Anjella sasa hivi ana EP, unajua ameitoa EP juzi kati hapa, haijapita hata wiki mbili au wiki tatu nadhani. Amebrace jina la The Black Queen na ina takriban nyimbo kama 7, so unaweza uka get busy kidogo kuzisikiliza kwenye all digital platforms za kusikilizia muziki duniani, umeona. So kupitia page rasmi ya Anjella kule kwenye mtandao wa Instagram pia aliposti picha kama 4 zikimuonesha akiwa kwenye exclusive interview na waandishi wa habari akiwepo Diva the Boss, lakini pia Zuchu, na akasindikiza na walaka mzito sana, caption nzito sana. Nitaisoma hapa kwa ufupi. Anasema Anjella: napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru dada yangu Zuchu, ulichokifanya kwangu ni kikubwa sana tena sana. Umenipa nguvu ya kuinuka tena na kupambana. Umenipa faraja familia yangu, wazazi wangu. Nilikuwa napata shida sana kuhusu usafiri, leo hii umenipa gari. Na kushukuru sana dada yangu, umenionyesha upendo mkubwa sana. Mungu akuzidishie mafanikio zaidi na zaidi. Umenifanya nijihisi mpya katika hii dunia. Umenifanyia jambo kubwa sana katika kipindi ambacho sikuwa na tumaini lolote. Dada yangu Zuchu, nakupenda sana na kuombea Mungu akupe maisha marefu na mafanikio zaidi. Pia Anjella akaendelea kwa kusema, nashukuru sana dada yangu Diva the Boss, chochote kilichotokea kimepita mikononi mwako. Mungu akupe maisha marefu, afya njema na mafanikio zaidi. Umenionyesha upendo kama mdogo wako, umenifungulia njia mpya na maisha. Asante sana dada yangu. Then akamtagi pale Diva the Boss, umeona. So wengi kidogo walimwengu walikuja wakasema bwana Zuchu ni kama vile alikuwa anatafuta airtime and stuff, lakini baada ya hapo ameweza kutimiza ahadi ambayo alitoa kwa huyu hapa Anjella, msanii mwenzake pia wa kizazi kipya, anazungumzia Bongo Flava. Umeona, Anjella pia amechukua nafasi kwenye page yake rasmi ya Instagram pale kwenye ile profile picture ameweza kumbandika bana Zuchu ili tu kuendelea kuonesha ile love ambayo mpaka sasa hivi yupo nayo na mwanadada huyu Zuchu. What's your comment? Let me see your comment in the comment section. This is Kiswahili TV all the way from AR Arusha, Tanzania, and always I go by the name Mr. Cody 133 Morning Surf.
Utakayoichagua hapa, mimi niliomba options ziwe mbili ili tusikubananishe kwenye kitu kimoja. Unachokitaka mwenyewe utakichagua sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu options ziko mbili, utaangalia kwa choice yako.
Inama kidogo chini, inama kidogo, inama kidogo.
Kama utabakia na Crown, it is all yours. Kama utachukua, utaona Subaru imekuvutia, they are all yours. Hakuna yenye bei ndogo hapa kuliko mwenzake, zote zinafanana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yadi tuloenda kuchagulia walikuwa generous, nikamwambia basi tunaomba zije gari mbili, atakayochagua ndo itakuwa gari yake.
Huyu Simame kidogo hivi, tuna kamera ambayo iko live kwenye TV. Kidogo tu hivi apate nafasi.
So feel free, usijibane, usijifunge, kwa sababu eti jana tulisema Crown, basi usijibane, whatever you want is going to be yours and I'm very happy.
Si bana kayoka mbele.
Na hey, don't cry, don't cry. Jamani.